Ikiwa riziki tu inakuwa ni asbabu kwa Allah na hatuwezi kugawa riziki kwa sababu mgawaji ni Allah, watu inakuwa ni asbabu. Je, zile rehma za Allah zile tunavyohurumiana tunaweza kugawiana zile rehma za Allah? Hatuwezi. Ikiwa riziki hatuwezi, rehma za Allah tutaweza? Bi maana hatuwezi moja kwa moja. Kwa sababu gani? Allah anatuuliza katika Qur'ani, katika surati Zukhruf anasema, ahum yaksimuna rahmata rabbik, nyinyi mnaweza kugawiana rehma za Allah? Ikiwa riziki hamwezi kugawiana nyinyi, inakuwa ni sababu ya nyinyi wewe kupata riziki yako kwa mtu mwingine. Hamwezi kugawana rehma za Allah kwa sababu sisi nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunia, sisi tunawagawia nyinyi maisha yenu ya duniani namna gani, vipi muishi, alafu tunajua namna gani ya kumuinua mtu daraja na huyu tumshushe daraja. Hilo ni la kwetu sisi. Allah mwenyewe anasema sisi kwa nguvu, anaenda kuishi maisha yanakwenda kama kawaida. Kila mmoja ana tabia yake na muonekano wake tofauti. Usitake vile watu ambavyo walivyokuwa utake wewe. Hilo sahaba alilijua. Na riziki yako wewe kama umeandikiwa kuipata utaipata, wala hata usijali. Hivi vyote soma, fanya hivi biashara na kila kitu, hiyo ni asbabu ya wewe kupata, inakupa imani kwamba anapata, na kweli unapata. Mahesabu unayapata, baadaye unakuja unapata kile unachokihitaji kabisa moja kwa moja kamili. Na ndio maana hata kama riziki yako umeandikiwa kwa ule mnyama mkali, unaogopa kabisa, nikimkaribia huyu ataning'ata kuning'ata, mimi nitakufa. Kuna msemaji mmoja aliwahi kusema maneno haya ni mazuri, lakini katika mazingatio ni mazuri zaidi. Aliwahi kusema arrizqu rizquka walau kana fi duburil asad, yani riziki yako wewe umeandikiwa hata kama ipo katika sehemu ya siri ya nani? Ya simba. Simba si mkali, nenda katafute riziki yako, kama imeganda pale ipo, nenda kaichukue. Si unaogopa kufa? Hata kama umeandikiwa kuipata wewe utaipata tu, wala hata usijali, pamoja na kuwa na ukali wake. Hilo la kwanza, jinsi alivyomfafanulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Dharr. Lakini jambo la pili akamwambia, kwa nini unapenda kukaa, unapenda kuumwa? Akasema mimi napenda kuumwa kwa sababu nikishaumwa mimi khutta khataya, nafutiwa madhambi yangu, alafu inakuwa ni sababu ya mimi kusamehewa dhambi zangu. Moja. Jambo la pili, inakuwa sababu ya mimi kuwa namtaja Mwenyezi Mungu, kunikumbuka yeye na mimi kumkumbuka yeye. Kwa sababu gani? Wewe ukiumwa, Allah subhanahu tabaraka wa taala, vile unavyougulia maumivu, ya Allah, leo naumwa, leo najisikia vibaya, ya Rabbi, ya Rabbi. Allah anapenda atajwe katika staili ile. We hujui, lakini Allah anataka vile, amekukumbuka kwa staili hilo. Kwa hiyo, alafu pia sababu nyingine, wewe unafutiwa dhambi zako. Hakuna mtu ambaye asopenda kufutiwa dhambi zake, kwa sababu wewe ukiwa unaumwa, ikiwa kama humtaji Allah utajikuta unamtaji Allah, ila tu usipige kelele kwamba nakufa. Kuna mgonjwa mmoja aliwahi kusema kwamba mimi katika kuumwa kwangu sijui kama nitakuwa hai. Mmoja akamwambia, wewe utakuwa hai tu, hata usijali. Anambia, kwa nini utakuwa hai tu? Nasikia kuumwa ndo kufa. Kuumwa wewe, kuumwa kwanza unafutiwa dhambi zako, alafu unakuwa unamtaja Allah na Allah pia anafurahi wewe kutajwa kwako yeye. Kwa hiyo sasa akawa anasema kwamba mimi bwana, mimi kuumwa bwana sitakuwaje. Anaogopa kuumwa. Siku moja akawa ameumwa. Alivyoumwa sasa akawa anataja maneno ya kufa. Ya Allah, nakufa huku. Mimi nakufa, nakaribia kufa wakati huu. Jamani, nakufa huku majirani. Anambia wewe hufi. Vumilia bwana, huo ugonjwa tu Mungu amekupa. Ina maana usipewe ugonjwa wewe kwa sababu eti unaumwa. Ina maana Allah sasa yeye namna gani sasa kwako wewe? Allah anaumba na kile anachokitaka kwako lazima atakufanyia. Kwa hiyo ni siri mojawapo. Ukiumwa jua unafutiwa dhambi zako, moja, mbili. Ukiumwa pia unajua kuwa unamtaja Allah na Allah anapenda ataje kwa staili hiyo wakati unaumwa. Lakini jambo la tatu, Abu Dharr akasema napenda kufa kwa sababu nikifa mimi laqitu rabbi subhanahu fi rafiqil a'la, nikifa naenda kukutana na Mola wangu aliyekuwa juu, rafiki yangu wa juu. Kwa sababu gani? Mimi nikisha kufa, nikishaenda kukutana na Mola wangu na kwenda kuhesabiwa yale yote ambayo nilikuwa nimeyafanya katika mazuri, nataka nilipo kwa uzuri, yale mabaya yote nilikuwa nimeyafanya sitaki niyaone, yafutwe pale kwa Allah. Kwa sababu gani? Nimetangulia kwa Mola wangu Azza wa Jalla. Sasa akawa Anafikiria haya maneno katika hali ya uchamungu zaidi. Abadhari hakufikiria kwa namna tofauti katika muonekano wa kidunia, kwa sababu hayo yenyewe yapo duniani, lakini hakuichukulia dunia moja kwa moja kuiweka moyoni, bali aliichukulia dunia kuwa ndio mtazamo wa akhera ya kesho, kwa kufanya uchamungu kupitia hayo mambo matatu. Nasi pia tujifundishe, yakitukuta hayo tusitetereke katika imani zetu, na wala tusije tukamdhania mtu kwa ubaya. Ulufu tibai fi ulufi hayakili, tabia za watu zipo katika maelfu ya mionekano yao. Kuna mmoja ukimwangalia tunajua huyu ndivyo alivyo, yaani matendo yake tunajua huyu bwana hakosi nalo hilo, mimi namjua vizuri, ila tu usimdhanii katika ubaya. Imam Shafi aliwahi kusafiri na wanafunzi wake safari moja. Hapa somo la saikolojia ile kumsoma mtu alivyo ni elimu, inatufundisha kuwa Imam Shafi alipewa elimu hiyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu Tabaraka wa Taala. Wanafunzi wake walipenda sana kusoma kwa Imam Shafi. Siku moja walienda kwa mtu mmoja, walimtembelea, tajiri tajiri kidogo, ana uwezo na nini. Imam Shafi akamwambia, huyo mtu tunayekwenda huko, yaani najua kabisa huyo mtu ni bahili, pamoja na kuwa anazo hela na nini. Wanafunzi wakasema huyo sio bahili, tunamjua sisi, tushawahi kwenda Imam Shafi. Anambia sawa, twendeni leo, tunamtembelea, tunakaa siku tatu pale ziara yetu. Anambia ndio. Imam Shafi katoka na wanafunzi wake mpaka kwa yule bwana. Wakafika pale ziara siku tatu. Siku ya kwanza yule bwana akawakaribisha vizuri, karibuni bwana. Imam Shafi umekuja? Alhamdulillah, nashukuru. Karibu sana mwalimu. Akamkaribisha. Siku ya kwanza akachinjwa pale mbuzi. Watu wakafurahi, wakasema Imam Shafi, unaona bwana, yaani mtu anajitolea afu nasema bahili. Anambia inshallah, ngoja tuone darasa letu mwisho itakuwaje. Na hapa tuna safari kwa sababu tunakaa ziara siku tatu, tutakapoondoka tutakapojua huyu mtu yukoje. Siku ya pili akachinja kondoo. Imam Shafi, umeona bwana? Anambia sawa. Ile siku ya pili akamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, elimu ulionipa ya kumsoma mtu tabia yake isije ikaonekana leo elimu ulionipa ni ya uongo, kwa sababu mimi namuona kabisa huyu mtu jinsi alivyo ni mbahili, pamoja na kuwa uwezo wanao anatoa hawa hawajui wanafunzi wangu. Siku ya tatu yule bwana akachinja ng'ombe. Imam Shafi akasema kiko wapi? Kachinja ng'ombe leo. Akamwambia ndio. Wanafunzi wakasema ndio, amechinja ng'ombe. Kiko wapi? Imam Shafi anasema ibahili. Anambia subiri, ngoja tuone mwisho itakuwaje. Innamal a'malu bil khawatim, matendo huyo yanaangaliwa mwishoni, usiangalie mwanzo. Mwanzo ni sehemu ya kutokea, mwisho ni sehemu ya kufunga. Ilipofika siku ya tatu baada ya kuchinja ng'ombe, watu wakala wakasaza vizuri, wakaondoka. Baada ya ziara kuisha, yule bwana akawatoa kuwasindikiza, na Imam Shafi yuko na wanafunzi wake. Kufika mbele kidogo, akawasimamisha, akamwambia simameni kidogo, mwalimu, umekuja kunitembelea, lakini unanijua mimi nilivyo? Akamwambia mimi nakujua, lakini sikujui vile kama wanavyokujua wanafunzi wangu, wao wanakujua zaidi. Ambaye nyinyi mnanijua vizuri. Ambaye sisi hatukujui kama vile unavyojijua wewe mwenyewe. Ambaye ndio kunijua gani kwa kama mnanijua hivi? Na maana nyinyi hamjafundishwa adabu na mwalimu wenu Imam Shafi yupo hapa. Ambia hapana. Sasa kama hamnijui vizuri, mimi ni moja mbili, akataja wadhifa wake katika hali ya kujikweza, kujiona mimi ni tajiri na hela, si mmekula pale siku tatu nzima, mmekula vizuri, alafu hamnijui. Kwanza nishakuwa na hasira, lipeni hela yangu yote ambayo mmekula kwa vile vitu vyote mlivyokula. Watu wakasema sisi hatuwezi bwana. Imam Shafi akasema mimi naweza. Hawa wanafunzi wangu hawawezi, mimi ndo mwalimu wao, mimi ndo baba yao. Imam Shafi katoa ile hela na akazidisha na hela nyingine kama sadaka, akaambia na hii nakupa. Kwa sababu gani? Imam Shafi akafurahi kwa ile nyongeza aliyompa kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia elimu ya kumsoma mtu kwamba huyu mtu ni bakhili. Akawageukia wanafunzi wake akamwambia, sikukwambieni nyinyi kwamba huyu mtu ni bahili, anadai hela sasa. Akaambia sawa, kweli huyu mtu ni bahili, pamoja na kwa hiyo katufanyia yote, lakini ubahili wake sasa umetisha, umefikia katika kiwango hiko. Kwa mtu unaweza kumsoma kwa muonekano wake, tabia, uwezo aliokuwa nao, vile alivyo, unamsoma pale pale ikiwa Mungu amekupa elimu hiyo. Lakini kuna elimu zingine mpaka kabisa umfuate mtu anayejua. Unasema hivi mtu akiwa na sikio dogo, sikio kubwa, si inakuwaje? Si hayo mambo mengine. Tujitahidini kumcha Allah Subhanahu wa azza wa jalla. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahu alazim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an.
Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiq wal bashar. Wa ala Allahu anna Allah malakum bi amri bada fi bi nafsi wa thanna bi malaikati al-musabbihatihi al-qudus wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyatihi jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, khususan minhum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar bin Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib wa ala baqiyati ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukumullah. Istawu sufufakum wa i'tadilu istawu taqarabu. Tunyoshe safu zetu, kidole kidogo cha mguu na kidole kidogo cha mguu mwingine. Kunyosha kwa safu ndio ukamilifu wa swala zetu. Tusiache mianya, kwa sababu shetani anaingia kwenye mianya ambayo iko wazi katika vidole ama katika zile kidole cha mguu na kidole, ili safu ijae kule inshallah. Bismillah. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra. Sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha lafi as-suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Allahu akbar.